Mbunge wa jimbo la Singida Mjini Mussa Ramadhani Sima amehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la FPCT lililopo Unyianga Mwaja ndani ya manispaa ya Singida, huku akitoa wito kwa viongozi wa dini na waumini kuhakikisha wanatunza na kuimarisha amani na upendo iliyopo nchini.
Lakini ndugu zangu waumini wenzangu, nataka nianzie hapa kwa viongozi wangu hawa. Kazi hii kubwa ambayo mnaifanya, pamoja na kwamba tunatoa ujumbe wa kueneza dini yetu vizuri, lakini mna jukumu kubwa la kutunza amani ya nchi hii. Mna jukumu kubwa la kuimarisha upendo, mshikamano. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan leo hii tegemeo lao kubwa sana sana ni viongozi wa dini wa pande zote. Huko kote tunakoimarisha amani, tunapohubiri amani na upendo, maana yake tunarahisisha kazi ya serikali, kazi ifanyike vizuri na kumfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kulala usingizi. Hivi tunavyozungumza, mnazo taarifa za wenzetu wa Kenya. Sasa hivi watu wanaandamana, wanafanya nini, mmeona. Na sasa imefika mahali kuna machafuko, wanaingia kwenye maduka, wanaingia wapi, kote kule. Ukifuatilia kwa majirani zetu, sisi jukumu letu ni kuwaombea sasa wawe na amani, kwa sababu hali inavyoendelea inaweza kuwa hali ambayo sio nzuri, na hao ni wenzetu na tumepakana nao. Sasa sisi lazima tuimarishe mshikamano huu, tuimarishe amani na utulivu. Lazima ujumbe huu wa viongozi wa dini na sisi waumini uwafikie watu wote, wajue umuhimu wa amani.
Aidha, Mheshimiwa Sima akawahakikishia waumini na viongozi kuwafikishia huduma ya umeme katika kanisa hilo. Sambamba na hayo, akaiunga mkono kwaya ya kanisa na kuwapatia mahitaji waliokuwa nayo ya kurekodi album na mavazi kiujumla ili waendeleze kuitangaza Injili.
Sasa na mimi nataka niwaambie na niwaahidi kwa dhati. Bahati nzuri sina deni mimi huko ninakokwenda. Huwa nasema kile ninachoweza kukisimamia. Nikishindwa huwa sisemi, bora niseme kidogo ninacho uwezo nacho. Swala la umeme kufika hapa ni la lazima. Swala la umeme kufika kanisani hapa na kwenye jamii yetu, nataka kusema ni swala la lazima, wala sio la hiari, kwa sababu serikali inawajibika kupeleka umeme kwenye taasisi zetu. Jukumu langu ni kuwakumbusha kwamba jamani, umeme hatujapeleka kwenye kanisa letu la FPTC. FPTC Mwaja. Ehe. Kwa niwaahidi tu, Jumatatu nitafikisha ujumbe TANESCO, na kama wanayo nafasi mtawaona wakija kuanza kusurvey, kuangalia uwezekano wa nguzo ngapi kufika huku ili waweze kutuletea umeme. Hiyo ndo kazi ambayo naenda kuifanya kuanzia Jumatatu. Nataka waje wasurvey, tuone tunafikishaje umeme hapa. Lakini kwa kwaya yetu kwa kweli imefanya kazi kubwa. Kuna mahali nilikuwa nimejiandaa, lakini nilipofika hapa mkanishawishi kusogea kidogo ili kufanya maandalizi mazuri zaidi. Kwa kwaya yetu mimi nitawachangia shilingi 500,000. Wimbo wetu wa kuliombea taifa kwa kweli unapendeza tukiwa tumevaa t-shirt za bendera ya taifa. Tukiweza kupata na skafu zake itakuwa jambo jema. Lakini jambo kubwa hili la t-shirt 30 pia nitaondoka nalo. Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la FPCT Shadrack Siju amemshukuru mbunge huyo kwa kuhudhuria ibada na kuwafanikishia hitaji la wanakwaya.
Tunashukuru kwa ajili ya ujio wa Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kushiriki nasi katika kwaya ya Mfariji. Ameweza kufanya jambo jema, jambo la baraka, jambo la busara katika taifa letu na hata kwa kanisa pia. Kwa hiyo waumini wote tunatakiwa kudumisha amani, maana palipo na amani Mungu anatukuzwa na anadhihirika. Mwanadamu anaongea kile kinachojaza moyo wake. Kwa hiyo mbunge wetu alichokiongea ni jambo sahihi, na hata Mungu anapenda watu wakae kwa amani na kwa utulivu katika maisha yao.
Tunamshukuru sana mbunge wetu kwamba tutuletea umeme, na tunamshukuru sana afanye hivyo, maana taasisi hii ni kubwa, tunahitaji kuwa na umeme ili hapo hapo tunaweza kuomba kwa kutumia huo umeme, vifaa vya kwaya vinatumika. Kweli tuna uhitaji kwa kweli kwa ajili ya umeme. Kwa hiyo mheshimiwa wetu tunamuomba sana na tunamtakia amani na tunamtakia uzima na ulinzi ili apate kutufanikisha haya malengo yetu. Ukweli tuna uhitaji mkubwa wa umeme katika kanisa letu la FPCT Mwaja. Pia ametuunga katika kwaya yetu. Kwa kweli tunamshukuru sana mheshimiwa wetu mbunge, ametuunga mkono kuanzia mavazi, ametutia moyo na ametuunga mkono. Na sisi tunazidi kumwombea Mungu ampe maisha marefu ili aje awaone na wengine. Ametutendea sisi, tunashukuru sana, ametusaidia.
Swala la amani, kwanza mimi nashukuru Mungu. Sababu mbunge wetu ameongelea swala la amani. Swala la amani ni la muhimu, maana bila amani hatuwezi tukafanya jambo lolote. Hata katika uchumi, bila amani hatuwezi tukafanya jambo lolote, maana amani inahatarisha vita inahatarisha amani. Kwa hiyo swala la amani amezungumzia vizuri sana kwamba nchi yetu iwe na amani, na jukumu letu sisi kanisa ni kuombea viongozi wetu pawe na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Swala la umeme pia tulikuwa na uhitaji la umeme tangu siku nyingi mpaka kanisa letu la hapa Mwaja. Kwa pakuwa na umeme tunafanya ibada kwa shida. Kwa sasa hivi kwa mbunge alivyotoa tamko kwamba kuna uwezekano wa kutuletea umeme mpaka hapa kanisani, tunamshukuru sana, tunamwombea maisha marefu, aendelee kuwa na kusaidia wananchi wake. Tunamshukuru sana, maana sisi tulikuwa na shida ya umeme mpaka hapa Mwaja.
Swala la umeme ilikuwa ni changamoto kweli. Yaani sisi kama sisi waimbaji tumepata furaha kubwa, tumeenjoy sana kwa maneno mazuri. Amesema atatuletea umeme, hilo wazo ataenda nalo. Yaani umeme ukija hapa, yani tutafurahi, tutafungua vitu vingi, studio wemo, vitu vingine, uimbaji vitakuwa ni vizuri. Kwa hiyo sisi kama sisi tumemfurahia mbunge wetu kwa kufika kwetu hapa, ametutia moyo, amefanya kazi kubwa.
Mheshimiwa mbunge ameweza kutusaidia kwamba kusema kwamba atatuletea huduma ya umeme kanisani kwetu hapa, na sisi tunaamini kwamba atafanya namna na umeme utafika. Kiukweli ni kwamba kanisani kwetu hapa tumekuwa na changamoto kubwa sana ya umeme. Tumeteseka muda mrefu, tumetumia jenereta, masuala ya mafuta wakati mwingine hatuna, na hili ni kanisa kubwa sana hapo Unyianga. Sisi tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge kutusaidia kusema kwamba ataleta umeme, maana sisi tunajua kabisa hajaongea bure na tunajua kabisa umeme utafika mahali hapa. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge na azidi kusema Mungu ambariki zaidi.